Kibongobongo tumezidi kufanya poa sana katika industry ya burudani worldwide. Yeah, hasa hasa hapa barani Afrika. Okay, basi kama ulikuwa ufahamu hivi sasa jarida la Forbes limeorodhesha idadi ya celebrities 20, yani wasanii 20 barani Afrika wenye ushawishi na mchango mkubwa kwenye muziki wa Afrika hadi kujulikana kimataifa, right? Yeah, jarida hilo limeangalia namna muziki wa Afrika kutoka kwa wasanii tofauti tofauti ulivyovuka mipaka na kusumbua nje, yani net worth zao kwenye mitandao ya kijamii, tuzo na kadhalika. Sasa habari njema ni kwamba Diamond Platnumz na Rayvanny ndo majina mawili pekee ambayo yameorodheshwa katika jarida la Forbes kutoka nchini Tanzania, ambayo yanatajwa kuumiza kinoma noma katika kukuza muziki wa bara la Afrika. So hii ni good news kwetu wa Tanzania, right? Lakini kabla sijakujuza zaidi, hebu subscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Breaking news huwa zinadondoka hapa daily. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Okay. Sasa kwa upande wa Tanzania kama nilivyokujuza bana, ni wasanii wawili tu kwenye orodha hiyo ambao wametokea. Yani hapa ni Rayvanny ambaye yeye ametamba zaidi na ngoma yake ya Mama Tetema ambayo amefanya na Maluma, ambao right now tunafahamu kwamba pale mjini YouTube bana, Stukizi anahusishwa kuifuta tena ngoma hiyo. Noma sana hiyo, imekaa hadi kwenye Billboard charts pamoja na kuwa gold certified huko nchini Marekani. E bana, hii ni ngoma kubwa kweli. Sasa Stukizi kwa sasa bana ameendelea kuiandama baada ya Tetema ambayo amefanya Rayvanny na Diamond Platnumz kufutwa na Stukizi hapo mwanzo, lakini baadaye ikarudishwa YouTube. Hivi sasa Stukizi bana amefuta hii Tetema ambayo Rayvanny amefanya na Maluma, na hii kwa sasa hapa ni ngoma ambayo imemweka Rayvanny mpaka huko katika orodha ya wasanii ambao wanafanya poa Afrika kwenye jarida la Forbes, lakini ilimuweka mpaka katika Billboard charts. Sasa kwa Stukizi kuifuta ngoma hiyo nadhani hapo ni kumtafuta ubaya Rayvanny, noma sana. Na vitu vingine ambavyo vimeangaliwa kwa upande wa Diamond Platnumz ni pamoja na kuwa na wafuasi wengi sana katika social media platforms. So huyu ameonekana ni moja kati ya mastaa ama wanamuziki wa bongo wenye ushawishi mkubwa sana kutokana na kuwa na wafuatiliaji wengi ama wafuasi wengi sana katika peji zake mbalimbali za mitandao ya kijamii, right? Lakini pia ana nominations nyingi kubwa ikiwemo Best International Act. Lakini huyu pia ni msanii mwenye tuzo nyingi sana Afrika Mashariki na ni watano kwa chini ya jangwa la Sahara, right? Okay. Mwaka 2020 BBC waliripoti kuwa huyu ndiye msanii wa kwanza chini ya jangwa la Sahara kufikisha views bilioni 1 YouTube, akitajwa kama msanii aliyefanikiwa kufanya kazi na makampuni makubwa yaliyopo duniani kote kama Coca-Cola na Pepsi. So huyo ni Diamond Platnumz bwana. Rayvanny kwake tumesema kilichombeba ni ile ngoma ya Tetema pamoja na kuonekana kuwa pia naye hayuko nyuma sana kwa upande wa wafuasi, yani mashabiki, ana mashabiki wengi, lakini kilichombeba zaidi ni ngoma yake ya Tetema kufanya poa sana worldwide, yani duniani kote Tetema imepasua anga, ngoma ya Rayvanny na Maluma. Lakini kwa Diamond Platnumz yeye kutokana na kuwa na wafuatiliaji wengi, lakini ni moja kati ya wasanii wenye tuzo nyingi sana za Afrika ya Mashariki, akiwa watano pia chini ya jangwa la Sahara. So Diamond ni moja kati ya mastaa ambao kibongobongo hapa bana wanaupa heshima muziki wa Bongo Flava. Lakini pia BBC waliripoti kuwa huyu ndiye msanii wa kwanza kufikisha views bilioni 1. So Forbes bwana wakaona basi huyu naye ana deserve kuingia katika hii listi ya wanamuziki wakubwa barani Afrika ambao wanasaidia kuupaisha muziki wa Afrika kwenda internationally. Na unaweza ukajionea namna ambavyo Diamond na Rayvanny wamefanya jambo kubwa sana kuingia katika listi hii, kutokana na listi hiyo bwana kutawaliwa na mastaa wakubwa sana wa Afrika. Yeah, wengi tumezoea kuona wa Nigeria wakifanya mziki mzuri, lakini hivi sasa hata sisi wa Bongo bana tumetoka kimasomaso na kuingia katika listi kubwa kama hizi. So tuwape pongezi sana Diamond Na Rayvanny. Wasanii wengine sasa katika hiyo listi, ili ujue kwamba hii listi si ya kitoto. Bwana, kuna Angelique Kidjo, lakini kuna Burna Boy, Nasty C, Tiwa Savage, Davido, Wizkid, Two Face, lakini pia kuna Fally Ipupa, kuna Yvonne Chakachaka, kuna Major League DJs na Master KG na wengineo. So unaweza ukajionea namna ambavyo hii listi bana imekuwa ni ya kibabe, yani ina wasanii ambao by the way wanafanya poa sana internationally. So Diamond Platnumz na Rayvanny kuingia katika hiyo listi si jambo la kitoto. Sasa kwa Rayvanny, kwa kuwa Diamond yetu tunafahamu ni mkongwe kwenye game, lakini Rayvanny hana muda mwingi sana tangu atoke kimuziki, kwa sababu by the way Rayvanny yeye ametoka kimuziki tangu alipojiunga na WCB, ambapo si muda mrefu sana, hana miaka mingi kama ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz. Na kwa wafuatiliaji wa mastori ya burudani, basi watakuwa washaipata ile speech ya Diamond katika lile tamasha la Barnaba Classic alipokuwa akizindua albamu yake. Diamond yeye alidai kwamba kibongobongo sisi sometimes hatufanyi poa kutokana na kuwa na mabifu ya kipuuzi, yani mabifu ya kijinga ambayo yanahusika kudidimiza muziki badala ya kunyanyua muziki, kwa sababu hatukatai kwamba mabifu sometimes huwa yanatumika kuchangamsha game na kuweka attention mashabiki kwa ajili ya kufuatilia muziki wetu kibongobongo, lakini mabifu haya ya kwetu sisi kibongobongo yamekuwa yanaleta chuki na nini na kufanya muziki wetu kudidimia. So Diamond yeye akadai kwamba wenzetu wa Nigeria wanaingia sana kwenye chart ama list kama hizi, na hata hivyo muziki wao ni mzuri, tunaushuhudia. Hiyo ni kutokana na kuwa na ushirikiano mzuri, japokuwa sometimes wanakuwa wanapishana kauli na wanaonekana kuwa kama wana mabifu, lakini nyuma ya pazia ni watu ambao wanaongea vizuri sana, wanakutana, wanapanga mikakati, that's why wamekuwa wanafanya vizuri katika game. So Diamond yeye aliwataka wasanii wenzake pia kuachana na mabifu kama sokuwa na maana, na ameonyesha mfano juzi kati hapo katika birthday ya mtu mzima Rayvanny, kama sikosei tarehe 22 ya mwezi wa 8, baada ya Rayvanny mwenyewe hakuweza hata kujiposti, au sio? Yeah, hatukuona post ya Rayvanny akijiwish birthday, lakini Diamond Platnumz alipita katika Instagram yake pale akamposti Rayvanny kwenye Insta story ya Diamond Platnumz, alipostiwa Rayvanny akimuish happy birthday bwana, tena akamwambia happy birthday young brother. So ilikuwa imeshasemekana kwamba Diamond ana beef na Rayvanny, lakini kitendo cha Diamond kumposti Rayvanny kimefungua ukurasa mpya kwa mahusiano yao ya kikazi, au sio? Yeah, so wafuatiliaji wa mastori ya burudani wanadai kwamba bwana Diamond ameamua kumaliza beef na Rayvanny. So right now nadhani wapo vizuri, au sio? Yeah, na Diamond hata Rayvanny pia hawajawahi kusimama popote na mmoja kumzungumzia vibaya mwenzake direct kwa kumtaja mpaka jina kama ambavyo alifanyaga Konde Boy, yani Harmonize. Kwa sababu Harmonize yeye alimtaja mpaka jina Diamond Platnumz alipokuwa akimzungumzia kwa ubaya. Lakini kwa upande wa Diamond na Rayvanny watu wamekuwa tu wakihusianisha maneno yanayoongelewa na kumuhusisha Rayvanny ama Diamond, lakini hakuna hata mmoja ambaye amewahi kutaja jina na kumnyoshea kidole mwenzake. So kitendo cha Diamond kumposti Rayvanny hii imeonekana kuwa ni kitu fresh na inawezekana kuwa beef lao limeisha. Je, wewe unaonaje? Hapa hapana beef tena? Na unazungumziaje mchongo wa Diamond na Rayvanny kuingia katika hii list ya Billboard? Yao, tuachie maoni yako. Mimi ni Charles Skills, hii ni The Third TV. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload new videos.